Kisugu, Simba yako inatupa karata nyingine.
Mechi itakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu. Lakini moja urahisi wa hii mechi, tukitaka mechi iwe rahisi, kwanza mashabiki tutekeleze wajibu wetu. Twende tukaujaze uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kiingilio shilingi 3,000. Maana yake tukienda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, tutakwenda kupeleka spirit kubwa wachezaji wetu kupambana kuweza kupata point 3 na kuweza kuchukua 6 kukaa pale vizuri. Jana wakati napita kwenye mitandao nikamkuta mshabiki mmoja wa Dar es Salaam Africans anaitwa Dosa analalamika. Anasema leo Yanga tunatia aibu kwenye vibanda umiza, mechi zetu zinawekwa shilingi 500. Maana yake kwa nini mechi za Yanga zinawekwa 500? Maana yake watu wa Yanga hata passion ya kwenda uwanjani hawana. Maana yake watu wa Yanga kwenda passion hata kwenye vibanda umiza hawana. Leo na ndio maana watu wa Yanga wanalalamika. Sasa nimwambie ndugu yangu Dosa, kuwalalamikia watu wa vibanda umiza, unawaonea, walalamikie mashabiki wenzako ambao mna passion kwenda kuiangalia timu yenu. Leo nenda kaangalie kibanda, Dosa yuko sawa. Kibanda ambacho utakachokuta shilingi 500 cha Yanga kina watu wawili. Kibanda cha 1000 cha Simba utakuta kina watu 100. Kwa sababu watu wa Simba tuna passion kwenda kuangalia timu yetu. Na kuthibitisha hili, tunamwambia Dosa, tunamkaribisha aje kuona Jumapili namna ambavyo mashabiki wenye mahaba ya kweli na timu yao. Haiwezekani uwanja ule shilingi 3,000 afu ukose kujaa. Yanga waliweka kiingilio pale 3,000 na mechi yao walivyocheza na wale mdumani wale. Wakaingia watu 10,000. Katika watu 10,000 watu 6,000 wameingia bure, watu 3,000 wameingia bure. Akina Juma Mwamba hao.
Umelipiwa tiketi
Bure. Sasa kama unacheza klabu bingwa barani Afrika, kama timu yako inakwenda kushiriki miaka mitatu imechukua nini? Ubingwa. Alafu unakwenda kwenye uwanja wa nyumbani, kama watu 25,000 tu wamfiki, maana yake hiyo timu haina passion ya watu kwenda nini? Uwanjani. Walipokwenda kuambiwa na shirikisho la mpira barani Afrika kwamba Simba ina mashabiki bora, wasilalamike na ubora wetu tunakwenda kuonyesha Jumapili.
Jumapili.
Kwa hiyo mechi haitakuwa rahisi. Mechi itakuwa ngumu. Lakini tukitaka kuwa rahisi, moja ya sababu kuwa mechi rahisi ni sisi mashabiki kwenda kwa wingi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Lakini Simba kuna baadhi mpaka sasa hivi bado hawana ile kusema kwamba 100% kwamba Simba msimu huu yuko vizuri kutokana na matokeo ambayo mmeyapata kwenye kombe la shirikisho. Mchezo dhidi ya Bravos wengi pia walikuwa wanalalamika.
So Simba hao. Hao sio Simba. Hamna Simba mwenye mashaka na timu yake. Nikupe story ndogo tu ya mwaka jana. Simba tunacheza mechi mbili, matumaini yakafanyaje? Yakapotea. Nafikiri kati ya mwaka jana mwaka juzi. Target ya Simba tukasema tunakwenda kuchukua pointi zetu 6 kwa Vipers. Tukaenda Uganda tukaua, tukaja Tanzania tukafanyaje? Mwanaume akachukua 6. Tukachukua tena 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tukaondoka. Mara ya mwisho wewe kuona Simba kupoteza pointi 3 katika mashindano ya klabu bingwa au shirikisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa lini? Ya bebe haya kuna milioni yako. Simba akikosa kuchukua pointi 13 kwenye mashindano anakupa milioni.
Unaanza kuahidi tena Kisugu.
Mimi sina hela shehe.
Mwaka jana umeninyima milioni yangu.
Ya nini tena ilikuwa hiyo?
Wewe uliniahidi.
Ipi?
Umesahau nyumbani kwako.
Ipi?
Ukasema Yanga kwenye kundi ichukue hata pointi 3.
Wewe mtaalamu wa kuweka clip. Iweke hiyo clip kwenye Insta yako, kiweka tu jioni njoo chukue mzigo nilichokuahidi.
Kisugu unaahidi tena milioni hapo.
Hey! Brother, kama una vijana ambao mpira wanautaka, kama una vijana ambao wana hali ya kupambana, unakosa kupata mafanikio kwenye timu yako. Kwa hiyo kikubwa niwaambie tu wana Simba, kiingilio cha kwanza cha chini shilingi 3,000. Na hapa niongee na wana Simba ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kipato zaidi kupitia ninyi Battle TV, hata nyinyi wakutafuteni. Kama kiingilio 3,000, maana yake mwana Simba ukiwa na 300,000 una uwezo wa kuingiza watu 100 uwanjani. Wako wana Simba wako Marekani, msaada wenu nini? Wako wana Simba wako Uingereza, msaada wenu nini? Wako wana Simba wako Russia, msaada wenu nini? Wako wana Simba wako Kenya, msaada wenu nini? Msaada wenu ndio wakati kama huu Simba inapokwenda kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mnawasupport wana Simba wenzenu waliokuwa karibu na timu. Leo Leo wewe uko Marekani unajisema wewe Simba ni kweli, unaisaidiaje timu yako? Unawasaidiaje kina Pasi Milioni? Unawasaidiaje kina Mzaramo? Unawasaidiaje kina Dr. Mo? Moja ya msaada wako wewe ni kutoa support timu yako pindi inafanyaje? Inapocheza. Wewe uko mbali, mpigie simu Bato. Bato, nitafutie watu wa Simba na tiketi zangu 100. Na unamwagizia mpe masharti 100 zionekane. Mithali kapokea Bato tiketi 100, Bato naye atazirusha kwa online yake, utaona kwamba watu wanachukua tiketi ngapi. Huo ndio msaada, ndio Simba nguvu moja. We kazi yako umekaa tu kwa Marekani, uko Russia, tunasema mi Simba. Una msaada gani katika Simba? Lazima tufike mahala tusaidiane. Moja ya kusaidiana timu yetu kupata mafanikio katika kipindi kama hiki. Wako watu wanatamani kwenda kuiona Simba lakini uwezo hawana.
Wanatakiwa wasapoti harakati za mnyama popote watakapokuwa.
Yes. Yes. Brother, wewe Bato, kama utarejea kumbukumbu zangu za nyuma, nilisema kwa grupu hili Yanga ikifanikiwa kuondoka na pointi 1 au 2, wewe Bato njoo na fimbo. Tena nilisema niluke kichulachula, naongoza sasa hivi naluka na mguu mmoja mmoja
Kutoka Posta.
mpaka kwangu Filibiladi Nkana Intadi ila Muru wa Kongo. Wewe ukitaka kujua hilo, ligi ya mabingwa timu 16. Ukiulizwa timu ambayo haina pointi ipi? Ukiulizwa timu ambayo haina goli ipi? Ukiambiwa kwamba timu iliyofungwa magoli mengi ipi? Wana kitu hao? Hapo ndo nawakumbuka ndugu zangu wale Wasongea. Unajua mimi Muislamu lakini napenda sana kuhudhuria misiba ndugu zangu wale wa Kristo. Kwa sababu naamini ndugu zangu ni watu wangu wa karibu, ni majirani zangu. Lakini wanafurahi zaidi nikiwakuta Wasongea wamekuja ndio kwenye mapambio wanaimba. Kuna nyimbo moja wanasema tumpeleke, tumpeleke bwana huyo kwenye nyumba ya milele.
Huu ni mwaka wa Yanga kupelekwa kwenye nyumba ya milele.
Unasema wewe, mimi nimewakumbuka watu wa Songea kwenye mapambio wanasema tumpeleke, tumpeleke huyu bwana kwenye nyumba ya nini?
Ndio utakosema hivyo.
Ya milele.
Sasa ndio wanapelekwa mtani wako utakaosema hivyo.
Wewe ukimwona mpaka mtu anauza shoka na kwenda kununua wembe, huyo kaishiwa. Nasikia unatangaza usajili kabla.
Bwana Kisugu hivi
Wewe lete mic zamu yangu naongea, ngoja kwanza, wewe si zamu yangu.
okay, nakuja.
Au bado wewe ndo wale wale. Yanakugusa na kuumiza. Leo msemaji atoke hadharani awaambie watu sasa, aseme je, ni kweli target ya hii timu kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika? Wanatangaza usajili kabla muda usajili fanyaje?
Hiyo tutakuja kuigusia. Lakini Kisugu, hivi uliona nini au ulikuwa na mtazamo gani akilini mwako siku ya kwanza tu kule magrupu yanapangwa ukasema Yanga hii kwenye ile kundi anashika mkia? Ulikuwa unaona nini kwa Yanga? Na kati wengi walikuwa wanaamini kwamba Yanga iko kwenye moto, lakini Yanga ina wachezaji wazuri na viongozi wazuri, lakini wewe ulikataa ukasema Yanga kwenye kundi hili mambo yataendelea magumu. Kuna
Unajua, mimi naamini mpira ni mchezo wa wazi. Shida wa Tanzania wengi ni wavivu katika vitu viwili. Moja kwenye kusoma, lakini pili kwenye kufanya jambo assessment. Mimi naamini wewe nilifanya mahojiano baada ya group tu kupangwa siku ile ile.
siku ile ile
Na hiki kinachotokea mimi nilikizungumza. Lakini kwa nini nilizungumza? Niliota? Maana yake sikuota. Mimi nilifanya assessment. Baada ya kuiona Dar es Salaam Young Africans kuna timu inaitwa Al Hilal ya Sudan. Nikaifanyia assessment ya Al Hilal ya Sudan. Sio? Nilipotoka Al Hilal ya Sudan nikakuta timu inaitwa MC Alger. Nikaifanyia assessment ya MC Alger. Nilipomaliza kufanya assessment ya MC Alger, nikaja nikakuta kuna timu inaitwa TPV Mazembe, nikaifanyia test assessment, nikaja nikakuta Dar es Salaam Young Africans, nikaifanyia assessment. Baada ya kuifanyia assessment, nikajiridhisha kwamba katika hizi timu nne, timu itakayeshika mkia ni hii. Na leo maneno yangu kweli sio kweli?
mpaka sasa hivi maneno yako yanaonekana kama
Sio yanaonekana brother. Timu 16 Yanga ndo anazibeba kwa mambo yote. Timu 16 zinazoshiriki klabu bingwa barani Afrika, Yanga ndo anabeba kwa mambo yote.
Yanga ndo hana pointi, Yanga ndo hana goli, Yanga ndo kafungwa magoli mengi. Tena aibu unaongezea kabisa goli la 4 kafungwa la Tobo golikipa wao.
Kwa hiyo kwa maana hiyo mwaka huu shughuli kushne.
Yaani Yanga mwaka huu amekuwa kama ule mchezo wa zamani kula mbakishie baba tu.
Nilikuwa naona msemaji wa Young Africans siku zile magrupu yanapangwa, kwa anashangilia, anasema tulikuwa tunataka yeye.
Utoto ule. Utoto sasa hivi kakua, umemsikia maneno yake.
Msemaji sasa hivi.
Juzi karudi kule Alphonse anaambia tunakwenda kucheza mechi ngumu. Wewe ndio ulikuwa unashangilia wewe.
TP Mazembe kaingia kwenye mfumo tena.
Na ndio maana leo imefika mahala wanawarubuni baadhi ya mashabiki, wanawabeba ili Yanga ikifungwa isisemwe. Mashabiki wa kweli akina Dosa wanaachwa. Mashabiki wa kweli akina Juma Ndevu wanaachwa.
Wadogo zako hao.
Wanachukuliwa wale tu vishakunaku wale, ngoma ikiwepo wote akakifua mbele. Umeona? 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 Sasa hizi wanapata shida, sijui wako Mbeya, sijui wako Iringa kina Godi.
Safari ya kutoka Lubumbashi mpaka kurudi Tanzania afu umefungwa ndugu yangu ni mbali.
Sio kama we Yanga kule akitoboa, mimi nakuahidi wewe bato pa Yanga katoboa, njoo na chupa uninyoe nywele zangu. Tena uninyolee pale stesheni.
Ni kunyoe.
Hey, njoo na maji wewe bato, njoo na maji, njoo na chupa. Tena chupa yenyewe chagua chupa mbili, aidha iwe chupa ya soda au ya bia.